Makusudio makubwa ni kuhamasisha viongozi katika swala zima la uandishi wa vitabu, lakini ndani yake ndio kunakuwa kuna uzinduzi wa kitabu, ikiwa kama ni mfano kwamba mnapozungumza viongozi, mimi pia ni katika viongozi, lakini wakati nikishajiisha hiyo dhana ya viongozi kuandika vitabu, kwa hivyo tayari na mimi nimeandika vitabu. Lakini theme hasa ya hafla ya kesho ni hiyo, ni kuhamasisha viongozi kuandika vitabu. Na hili ni jambo kubwa ambalo mimi nimekuwa nikilifikiria kwa muda mrefu sana. Kwa sababu ukiangalia ule mtiririko wa swala la uandishi wa vitabu hapa Tanzania, mchango wa viongozi uko chini sana. Mimi ni mdau sana wa masuala haya ya usomaji wa vitabu na masuala ya elimu. Kwa hivyo mara nyingi napita kwenye maktaba, kwenye maduka ya vitabu. Moja katika utamaduni wangu ninapopita katika maeneo ya mjini, kwa sababu Tanzania jinsi ilivyo ni kwamba maduka ya vitabu ni machache sana na yako maeneo mahususi. Kama Dar es Salaam hapa ni maeneo ya mjini. Kwa hivyo napopita maeneo yale mara nyingi huwa ni lazima nipite kwenye maduka ya vitabu, na kwa hivyo huwa najua vitabu vipya ambavyo vimepatikana katika mwezi au nani. Sasa ukiangalia vitabu vinavyoandikwa na viongozi ni vitabu vichache sana. Kwa hivyo jambo hili mimi kwa sababu najua ule uzito wake lilikuwa linanigusa sana. Kwa hivyo huko nyuma tumepata kufanya warsha za mambo haya ya uandishi wa vitabu na kuhamasishana viongozi kuandika. Kwa hivyo mimi nilianza kazi hiyo ya kuandika miaka michache iliyopita, nimefanya kidogo kidogo, na kwa sasa nikaona sasa niko kwenye nafasi nzuri ya kuhamasisha viongozi wengine kwa ujumla. Maana yake viongozi nikisema kwa ujumla wote wa dini, viongozi wa kisiasa, ni lakini wote kwa ujumla. Kwa hivyo ndio nakusudia kufanya hiyo hafla ya kesho ya kuhamasisha, lakini pia kutakuwa na uzinduzi wa kitabu, na pengine kama ulivyosema tunaweza kudonoa kidogo, japo kwa muhtasari kile kilichomo ndani katika kile kwenye kitabu hicho. Lakini kubwa zaidi ni hilo la kuhamasisha viongozi kuandika vitabu. Na kitabu ni kwamba jinsi ilivyo ni kwamba kina maeneo makubwa kama matatu hivi. Kuna maeneo ambayo ni ya kielimu, kuna eneo ambalo ni la kiutawala, na kuna maeneo ambayo ni ya kisiasa. Kwa hivyo haya ni maeneo ambayo tumejaribu kuonyesha kwamba jamii kama jamii huwa haiepukiki na maeneo hayo, na jamii imekuwa ikishiriki katika maeneo hayo, lakini kwa namna moja au nyingine imekuwa inapata changamoto za namna moja au nyingine. Kwa hivyo katika mwelekeo huo tunachukulia kama yote haya ni mambo ya kujifundisha. Yale jinsi walivyoweza kufanya wanajamii, changamoto zilizotokea, kuwepo kwenye maandishi ina maana ni namna fulani ya kujifundisha ili muweze kupiga hatua kwenda mbele, kwa sababu kujua yale mliyofanya kuna kusaidia ni kuweza kutathmini na kupanga hatua za mbele. Kwa hivyo kuna maeneo hayo ni maeneo ambayo tayari yanaonyesha zile juhudi na changamoto ambazo zilizopo kule.
Nikikiangalia kitabu, picha yake ya mbele umeweka picha hii ambayo ulikamatwa na kwa nini umechagua picha hii? Inaonyesha ni kama vile unaelezea tukio la mgogoro fulani uliokuwa nao kati yako na serikali.
Hapo nimeiweka hii ndo katika ile dhana ya changamoto. Yani katika zile changamoto. Actually katika tukio hili kulikuwa kuna tulifanya, nilikuwa ni muda mfupi nilikuwa nimetoka kwenye mkutano wa hadhara, ambapo katika mkutano wa hadhara miongoni mwa mambo ambayo tulikuwa tumeyazungumza ilikuwa ni swala la gesi ya Mtwara wakati ule na ile msuguano uliotokea baina ya wananchi na kwa hivyo ni jambo ambalo mimi nilizungumza pale na likaonekana kwamba hilo jambo pengine halikuwafurahisha baadhi ya watu na kadhalika. Lakini kwa ujumla ni kwamba Tukio lilikuwa na sura na kwa hiyo mimi nilichagua hii inawakilisha changamoto kwamba tulizungumza jambo la kijamii lakini halikupokewa vizuri na matokeo yake yakatokea tatizo fulani. Kwa hivyo hii picha inawakilisha kitu kama hicho.
Mitazamo tofauti kwenye SENSA 2012, hali iliyosababisha pengine mmefikia uamuzi wa kila mtu kwenda na msimamo wake. Shida ilikuwa wapi hasa na ilinganisha na SENSA hii ya 2022?
2012, kabla ya pale kulikuwa kuna, unajua SENSA katika historia au si tulitazama kama ile SENSA ilikuwa ina kasoro ile 2012, kwa maana kwamba kwa kawaida SENSA ni utaratibu ambao unaiwezesha serikali kupata takwimu sahihi za kila kitu, idadi ya kila kitu jinsi kilivyo, na ikiwezekana na zile kategori zake, yani kama ni wanyama basi jinsia zao, umri na kila kitu. Ndivyo ambavyo inatakiwa katika serikali. Sasa kwenye SENSA ile ya mwaka 2012 ambayo ni kama hii tuliona sasa hivi, kipengele kimoja kiliondolewa, kipengele cha dini huko nyuma. Kwa hivyo ikawa hatuwezi kujua katika nchi hii hali ya dini ikoje kwa upande wa Waislamu na upande wa Kristo na upande wa hata wasiokuwa na dini. Tulitazama kama hili ni tatizo kwa sababu serikali inatoa huduma na wakati fulani inatoa huduma pia kwa watu wa dini. Kama hujui ule mkao wa watu wa dini, huwezi kutoa huduma vizuri. Na ukifanya hivyo tafsiri yake inawezekana ukawa unawachonganisha wananchi. Kwa sababu kama ile huduma zipo za kidini na dini zote wanapewa huduma, ukiwa huna takwimu unaweza kutoa kiholela. Ukitoa kiholela maana yake ni kwamba unaweza kupelekea wananchi wenyewe kwa wenyewe wakagongana. Huyu akasema hivi bana, wewe umependelewa, huyu akasema hivi umependelewa. Lakini ukiwa na takwimu utakuwa unajenga sababu za msingi za nini kifanyike. Na tulisema hivyo kwa sababu ilikuwa serikali imetoa kipengele cha dini, lakini ikawa kwa sababu ule umuhimu wake kuna mashirika yanatoa pembeni. Sasa ikawa na mamlaka za serikali zinachukua ile takwimu zinaitumia. Sasa sikwambia kwenye hili mnatakiwa mzingatie vitu viwili. Hii inatakiwa kusaidia kujua kwamba kumbe kipengele ni muhimu. Ndio maana pamoja kwamba nyinyi mmeondoa, lakini kuna mashirika yanachukua na wanatoa. Sasa nyinyi serikali ndio mnatakiwa muendelee kufanya kazi, kwa sababu mkiachia mashirika binafsi yatatoa. Na tukaonyesha kwenye website ya hawa wamesema hivi, website ya hawa wamesema hivi, hawa wametoa taarifa wamesema hivi. Yaani ziko nyingi na za kiholela. Tukamwambia huu holela ni tatizo. Rejesheni hii kipengele pale kwenye mamlaka ya serikali, kwa sababu serikali ikisema ina maana watu wote wanalazimika wasikie. Kwa hivyo tukaenda kwenye hoja hiyo. Tukaenda kwenye hoja hiyo, ikawa wao wanasema sisi hatuwezi kurudisha. Sababu ya msingi kwanza kabisa tulipozungumza kwenye kile kikao cha Dodoma, wakasema kwamba tukirudisha kipengele cha dini itavuruga amani. Tukamwambia sawa. Kwa sababu kipimo cha hoja yenu kitakuwa kwenye maeneo mawili. Hii kipengele cha dini kipo Kenya, kipo Uganda, kipo sehemu chungu mzima duniani. Na hata ukienda Umoja wa Mataifa utapata takwimu za Wakristo duniani, takwimu za Waislamu duniani, takwimu za Waislamu na Wakristo duniani utapata. Ni kwamba kila nchi inafanya inapeleka kule, ndio maana wanazo wenyewe pale. Kwa hivyo mtatuonyesha kwamba ni nchi gani ambayo imetokea tatizo kwa kujua kwamba hapa nchini kwetu Wakristo ni hawa, Waislamu ni hawa, wasiokuwa na dini ni hawa. Hilo ni eneo moja. Eneo la pili, hiki kipengele kilikuwepo kwenye SENSA. Kwa hiyo tutarudia huko nyuma tuangalie kwamba kilipokuwepo, yani ile amani ilivurugika kwa namna gani. Hoja hizi tukaziomba hapa, hazikupata majibu. Tulipofika mara kupata majibu na wakafika mkurugenzi akasema kabisa, akasema kwamba sisi hatuwezi kurudisha kwa sababu kipengele hiki kiliondolewa na uongozi uliopita na hatujui kwa nini walikiondoa, kwa hivyo sisi hatuwezi kurudisha. Tulipofika hapo akasema basi endeleeni. Yani endeleeni na SENSA, sisi hatuzuii, lakini sisi hatuhesabiwi. Kwa hivyo tukatoa msimamo, hivi ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo sisi tukabakia na msimamo wetu na hatuhesabiwa.
Kuhesabiwa. Na mwaka huu vipi?
Mwaka huu tulibakia na msimamo ule ule.
Hamjahesabiwa.
Mimi sijahesabiwa actually.
Kwa hoja zile.
Walikuja mawakala makarani
Walikuja nyumbani kwangu.
hamkuwapa ushirikiano.
Hatukuwa. Mimi niliwaambia kwamba mimi msimamo wangu ni ule ule wa 2012 na hatujaubadilisha sisi.
Na kwenye hii ya 2022 mliwahi kukaa kama ambavyo mlikaa 2012 na mamlaka pengine kuzungumza juu ya hitaji lenu la kuwepo kipengele kinachohoji kuhusu dini?
Tuliwasikia, si hatuikaa, lakini tuliwasikia kwamba walizungumza kwamba msimamo wetu, wao wasema kwamba msimamo wetu ni ule ule wa mwaka 2012. Basi tukajua msimamo wao ni ule na sisi kwetu ni ule ule.
Lakini nyinyi mmegawanyika. Wapo viongozi wa dini ya Kiislamu hata waliohamasisha watu washiriki sensa. Nyinyi mmegawanyika. Kwa hiyo pengine mgomo wenu hautaathiri sana, au unaonaje?
Ah, sawa. Sisi lengo letu sio kuathiri. Sisi lengo letu ilikuwa ni kutokutoa ushirikiano. Sisi mtazamo wetu kwamba hii sio sensa ya serikali.
Yaani
Hii ni sensa ya watu ambao sisi tunaamini kwamba wao wana malengo yao, wanaitumia serikali. Kwa sababu sensa ya serikali lazima, yani sensa ya serikali, serikali haiwezi kupuuzia kujua kupata takwimu. Impossible. Yani serikali yote duniani haiwezi kupuuzia kupata takwimu ya jambo muhimu. Hapa nchini Tanzania dini ni kitu kikubwa kweli kweli. Yani Wakristo ni tabaka kubwa sana la jamii. Waislamu ni tabaka kubwa sana la jamii. Alafu unapuuzia kupata takwimu hii? Kwa nini? Toa hoja. Yani lazima utoe hoja inayokufanya wewe uone kwamba huna haja ya kujua Wakristo ni wangapi. Una haja ya kujua Waislamu ni wangapi. Na kuna huduma ambazo serikali inawapa Wakristo na kuna huduma ambazo serikali inawapa Waislamu. Wacha huduma zile ambazo za kijamii, kuna huduma mnawapa Wakristo kama Wakristo. Kwa mfano, mnaweza mkagawa viwanja labda vya kujenga makanisa, si ndio? Mnatakiwa mgawe viwanja vya kujenga misikiti. Utafanyaje kugawa kwa uadilifu wakati hujui Wakristo ni wangapi, hujui Waislamu ni wangapi, hujui kwenye kata hii kuna Wakristo wangapi, Waislamu ni wangapi? Huduma yao kama wanataka kupewa hawa Wakristo waliopo hapa wapewe huduma ya kiasi gani? Kama ni Waislamu kwenye eneo hili wapewe huduma ya kiasi gani? Hujui. Alafu unataka unasema kwamba hutaki kujua. Hii haiwezekani iwe ni nukta ya kiserikali. Serikali itataka kujua takwimu. Serikali inataka kujua hata idadi ya wale nini hawa nyenyere.
Sisimize.
Yani unataka kujua hata idadi ya Nyerere, tushindwe tu, lakini tungetaka kujua nyenyere ni wangapi na majike wako wangapi na madume wako wangapi. Ndio serikali maana yake. Kwa hivyo sisi hatuitazami kama hii sensa ni serikali. Sisi tunatazama tu kama ni ya kitu fulani hivi. Sensa serikali lazima itakuwa ina takwimu ya dini. Sasa wale Umoja wa Mataifa wanajuaje idadi ya Wakristo kama nchi zote zikipuuzia? Umoja wa Mataifa tunajuaje idadi ya Waislamu? Na wanaandika kabisa duniani Wakristo idadi yao ni hii, duniani Waislamu idadi yao ni hii hapa, na Wakatoliki ni hawa, Sunni ni hawa, Shia. Yaani ukienda kwenye database ya UNO unapata details zinazohusu Waislamu zote kwa kina, unapata details zinazohusu Waislamu, Wakristo wote kwa kina. Wao wanapataje? Hawezi wakapata, isipokuwa kila taifa lazima lifanye, ndio wanapeleka kule. Kwa hivyo sisi tuliiacha tukitazama kwamba hii ni sensa ambayo haikidhi. Madam wao hawakutuzingatia, sisi tunasema endeleeni. Sisi hatuzuii kwamba wewe usiende ukafanya mkutano, sisi hatuzuii, isipokuwa sisi hatutoi ushirikiano. Ikija sensa, yani sisi tulikataa ile sensa yenyewe, lakini ikija sensa yenyewe serikali tunashiriki na ni kitu halali. Tena kwenye nukta ndio unazungumza wewe kwamba kuna Waislamu waliohamasisha, nizungumze kitu. Wale Waislamu walikuwa wanahamasisha walikuwa wanatumia lugha moja kwamba hii sensa ni halali na hata Uislamu wanakubali. Ezifu kama vile kuna watu walisema kwamba sensa ni haramu. Hakuna mtu alisema sensa ni haramu. Sensa ni halali. Isipokuwa sisi tusema sensa hii ina mapungufu. Ili iweze kuwa ni ile halali kabisa, lazima mambo ya msingi yabaki kama ilivyokuwepo. Moja tukamwambia ni hii hapa, na mkirudisha hata kesho sisi tunapiga hata hii ya leo. Yaani wangeweka kipengele muhimu kama hicho, sisi tungeshiriki na tungeweza kufanya nani, yani ule uhamasishaji. Hatukupinga sensa, hakuna mtu alikuwa anapinga sensa. Sensa ni kitu muhimu, ni muhimu kweli kweli. Na pia faida ya kuweka Waislamu ni wangapi na Wakristo ni wangapi, mnaweza mkawasaidia vile vile Wakristo, mnaweza mkawasaidia Waislamu. Yani badala ya Waislamu kufanya sensa yao, si ndio? Si wanachukua ile data kutoka pale, ambao ni kundi kubwa la jamii. Au Wakristo ni watu ni wananchi kama Wakristo, wanapaswa kupata huduma ya serikali. Moja ya huduma ambayo wangepata Ni kujua sisi Wakristo tuko wangapi kwa sensa iliyofanywa na serikali, ambapo unawaondolea gharama, unawarahisishia. Even Waislamu wangeweza kujua kwamba sisi Waislamu tuko wangapi, si ndio? Kwa mujibu wa sensa iliyofanywa na serikali, unakuwa umewahudumia pia hawa Waislamu, umewahudumia hawa Wakristo, na wao pia unawasaidia Waislamu kuweka mipango yao vile vile, si ndio? Wakiwa wanafahamu, unawasaidia kuweka mipango yao, na wakiweka mipango yao vizuri ya maendeleo ni kwa faida ya nchi, si ndio? Even hao Wakristo wakiweka mipango yao vizuri inakuwa ni kwa faida vile vile ya nchi. Watajua kama Wakristo wanajua bwana, sisi tuna watoto wangapi, si ndio? Hawa watoto wanaotakiwa kusoma nursery ni wangapi? Wanaotakiwa kusoma primary ni wangapi? Wanaotakiwa kusoma sekondari ni wangapi? Tuna wajane wangapi, si ndio? Hawa kiratibu hawa ni Watanzania, wakiweka mfumo mzuri Watanzania ambao utasaidia sana katika hatua za maendeleo. Sasa unawanyima ile huduma kwa sababu ambazo huna majibu.
Lakini hapa mbali na sensa kumekuwa na malalamiko pia, nadhani hicho pia serikali ilikuwa inakikwepa kwenye hiyo hoja kwamba baadhi yenu mnalalamika kwamba Waislamu wametengwa kwenye vyeo vya serikali, wametengwa kwenye nafasi hizi, wametengwa kwenye nafasi hizi. Na sasa pengine serikali nayo inaona ikianza kuruhusu hicho kitu itaendeleza haya malalamiko kwamba kwenye baraza la mawaziri kwa mfano tuko wachache, kwenye nani huku tuko wachache, huku tuko wachache. Hamuoni mnataka kuanza kuchokonoa chokonoa vitu ambavyo pengine vitaleta tu chuki za kidini.
Mimi nadhani hakuna connection. Yaani connection ya hayo malalamiko. Sababu kama uteuzi unafanyika, si ndio? Si jambo ambalo liko pale linaonekana. Ni tukio ambalo unaweza ukalizungumza kwa mujibu wa lile tukio lenyewe. Na hoja ikija itakuja pale kwenye ile tukio lenyewe. Kwa mfano kama labda kuna uteuzi umefanyika pale, labda tukaona kuna hiyo hali tofauti. Yale malalamiko yanapokuja pale yanazungumzia ile hali yenyewe, si ndio? Hayagusi kule kwenye sensa yenyewe. Hiyo A. Lakini B, kwani ukiacha ukiondoa sensa inazuia hicho kitu?
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.